Amujambo tena ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, karibu tena katika habari zetu moto moto katika siku ya leo. Kama ni mara ya kwanza kuingia ndani ya chaneli hii, uweze kusubscribe na kulike na kucomment ili uzidi kupata habari kamili kabisa ndani ya channel ya Muteba TV. Karibu tena ndani ya habari zetu katika siku ya leo. Habari kuu siku ya leo, M23 wamekubali kusitisha mapigano, kuweka silaha chini kabisa na kujisalimisha kwenye serikali. Hapa tarehe 4 Februari nafikiri vita itakuwa imekatika. Wamekubali kuachia maeneo yote na kuweka silaha chini. Siri ya hili ni nini? Niko mazingira kabisa hapa ya kuwapa habari kabisa moto moto. Baada ya Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kwenda kukutana na Kagame Angola, na havijakawia tu, na wametangaza kabisa ya kwamba vita imesitishwa. Ni habari ya ajabu, habari ya kushangaa, lakini pia chanzo ni nini? Wamepigwa kipigo kikali sana M23, wamepigwa kipigo cha hatari mpaka wamesalenda na kulalamika. FARDC wanatumikisha uwanja wa Bukavu wa Kavumu kuchukua mandege za kivita na kwenda kuwapiga. Niliwaambia juzi ya kwamba M23 wanapigwa sana. Watu wengine wanasema washafika Bukavu na wapi na wapi, lakini sasa wamepigwa kweli kweli mpaka wamesalenda, mpaka wameacha kila kitu na kusema tarehe 4 mwezi huu wa pili, nafikiri ni leo, eti vita wanasitisha, wanaweka silaha chini na serikali iache kuwapiga. Serikali iache kuwapiga. Manake mimi naona tu ni kipigo kikali sana ambacho wametembeza. Mimi channel ya Muteba TV wanawaleteaga habari kali ambayo ni ya ukaribu sana. Nilikuwa nawaambia Goma haikamatwe na M23, wengi walikuwa wanapinga sana, wanasema hapana, M23 wanadhibiti. Nikamwambia hawadhibiti Goma, na nikawaambia juzi kwamba wengi wakasambaza vita iko Sake, vita iko Bukavu sasa hivi. Nikamwambia vita haijafika Bukavu, vita ingali Minova, na wanapigwa kipigo cha hatari pale Minova. Wameweza kupigwa vibaya sana mpaka wanaona hapana, hii hali mbaya. Na siri yake ni baada ya yule majoro ambaye aliyekamatwa akiwa anasambaza habari kwa M23, baada ya kushikwa na hiyo line ambayo alikuwa nayo ikavunjwa, au line ya simu ikavunjwa, FARDC walianza kushambulia, walianza kupiga kweli, walianza kupiga mpaka M23 wanaona wanasarenda kabisa. Lakini isitoshe M23 wakasema FARDC au serikali ya Kongo itowe vikosi vyote vya Umoja wa Mataifa ambao wamekuja kusaidia. Habari inakuwa ngumu. Baada ya Angola kukubali, Angola imekubali kusaidia Kongo, Burundi imekubali, Tanzania, Afrika Kusini. Je, M23 utapambana na hao watu wote? Na ndio maana imesalenda ikasema sisi hatuwezi, tumeacha vita, tunakubali kuweka silaha chini. Tunawaambia na ushahidi wapo, tumewekea hiyo barua hapo, msome hapo. Ya, ushahidi upo. Kwa hiyo kazi nzuri sana kwa FARDC, kazi nzuri sana kwa wazalendo, kazi nzuri sana kwa Tanzania, kazi nzuri sana kwa Burundi, kazi nzuri sana kwa Afrika Kusini na kazi nzuri sana kwa rais wa Burkina Faso. Huyu naye alikuwa jitolea akasema hapa nitatandika watu mpaka hatari. Hapa ni habari kwa ufupi, habari ndefu tutakuja kwa kupiga na nyinyi story jioni ya leo, lakini tumekuja kuambia tu habari kwa ufupi ya kwamba M23 wamekubali kuacha silaha na kuacha vita. Chao. Tutawaambia habari nyingine itakayokuja kufuata. Hii ni habari kwa ufupi katika wale ambao wako Marekani ni asubuhi na wale ambao wako Afrika ni mchana. Chao.